Mange Kimambi tayari yuko ndani ya ndoa, lakini kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu ni picha kusambaa ikiwa yeye mwenyewe hajazungumza chochote. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa ameshare hapa ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao kidogo umeibua maswali na komenti nyingi sana kwa mashabiki, lakini na watu pia ambao wanamfuatilia Mange Kimambi. Mange Kimambi ametoa sababu ni kwa nini hajamuonyesha sura mume wake huyo, lakini pia ameibua mengine hapa, nitakuja kuelewesha baadhi ya vitu ambavyo utakuwa hujaelewa. Ameandika hivi: asanteni kwa hongera zenu, siwezi posti chochote kuhusu event ya jana hapa kwenye peji yangu sababu upande wa shemeji hawajui kaoa jana. Tume Europe na kuna wanafamilia wananifollow hapa, hatutaki wajue kupitia mitandao. Mwanaye akirudi toka chuo akaelezwa, wazazi wakielezwa, then nitaachia picha zenye sura ya shemeji yenu. Niko hoi, ila asanteni sana na wapenda sana. Shughuli ilikuwa ya watu watano tu, mimi, yeye, Kenzo na Ken na best friend wake. Watu wa Mange Kimambi app wanamjua jamaa, nishamposti sana, nimeweka gazeti refu kwenye app na mapicha picha mengi. Story yangu na huyu jamaa kama movie, watu wa app ndo wanaelewa, tumetoka mbali. Ila ngoja niseme I'm happy mara 1000. Kasomeni gazeti kwenye app. Hii posti inafutwa. Kwa hiyo posti hiyo haitokuwepo kwa muda mrefu. Sasa kitu ambacho watu wengi wamejiuliza, imekuwaje mpaka harusi imekuwa ya kimya kimya, upande wa mume hawafahamu chochote ambacho kinaendelea, yani hawajui, na hata kumuonyesha sura hawezi akamuonyesha kwa sababu watajua mashemeji zake na watajua watu wengine huko, mawifi na nini. Sasa hii imekuwa ni surprise sana, lakini watu wengi wanajiuliza, ina maana hata wazazi hawafahamu lolote. Lakini ukija hapa katika ujumbe wake kuna neno ametumia hapa linaitwa eropa. Kama uelewi neno hili, maana yake ni kufunga ndoa kimya kimya pasipo kupewa ruhusa kutoka kwa wazazi au ruhusa kukataliwa, na mwisho wa siku mnaamua bwana, tunafunga ndoa hivyo hivyo pasipo kuwajuza. Mfano wake ni hivyo, lakini sidhani kwa Mange Kimambi inaweza ikawa ni hivyo, au kama ni hivyo anajua yeye, maana yake hajazungumza mengi zaidi baada ya kufunga ndoa hiyo. Lakini ndoa hiyo imehudhuriwa na watu watano tu, yeye pamoja na watoto wake wawili na best man wake. Nadhani huyo best man alikuwa mpiga picha au mpiga picha aliajiliwa, lakini katika watu ambao walikuwepo pale ni watano tu, yani familia tu. Bwana, nimeipenda sana hii. Sisi tunafanya hivyo harusi zetu, nahudhuria baba, mama na watoto. Na pia niachie comment yako hapo. Lakini hicho ndo ambacho amekishare Mange Kimambi, na hiyo ndo sababu kwa nini hajaweka sura ya mume wake. Sababu kuhusu kwa nini wanafamilia au hajataka kuwajuza upande wa mume hajaelezea. Nadhani akija kuelezea basi kazi yetu ni moja tu, kuja kukujuza kile ambacho atakishare pia. Hii ni Msasa, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.